Julai 25 mwaka 2025, mtazamaji na msikilizaji wa MTV, haya ni makala yetu ya jioni ya leo kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV inayosikika kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jina langu ni Jerome Hassan Kiahwere. Fahamu kwamba tunasikika kwa njia mbalimbali kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni sehemu ya taifa Afrika Mashariki. Matangazo yetu yanapatikana kupitia mitandao yetu ya www.mtv1news.com, Facebook MTV News DRC, Twitter ama X MTV DRC, LinkedIn MTV News. Taarifa kuu leo ni pamoja na koti kuu ya jeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaanzishwa kusikilizwa kwa kesi inayomkabili Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange na serikali ya Kinshasa.
Nini lilitokea tena ili inji kwe tena ndani ya hali kama hii? Sasa ile ndiyo itakuwa unafungulia mtu kesi kweli?
Na huko Kivu Kusini mapigano yanaendelea kati ya wazalendo pamoja na waasi wa M23.
Na sisi tunafunga kabisa mkanda pale, tunafunga lupango, mwanaume akuje. Tunaona kama wale wote watakuja, itakuwa ni mboleo ya Kongo.
Na kualika kuandamana nami tangu mwanzo hadi tamati ya makala haya. Karibu. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua taarifa zetu za habari kutoka studio za MTV, tukianza huko Kinshasa, wakati korti kuu ya vikosi vya jeshi ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza leo kusikiliza kesi kinamkabili Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange na serikali ya Kinshasa. Habari hiyo ikipokelewa kwa aina tofauti, wanasiasa wakihisia kwamba ni mchakato muhimu itakayoleta mwangaza kwa mauaji inayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upinzani na vyama tawala vikiwa na hisia tofauti. Bernard Kapitula ni wa chama cha UDPS kinachomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Leo kwa kufungula mahakama, sisi tunasema hii ni kuonesha ya kwamba sisi UDPS tunaheshimu sheria na tunaalika Bwana Kabila akuja ajitetee, sababu kwa sasa hakuna yule ambaye anasema kama mambo yote amekabiliwa ni uongo ama ni ukweli. Taomba kisha msikia yeye akisha samba akishaonesha nini ambayo anajua na nini hajue, ndio wajuji ama wale wahakama wataamua na kusema ya kwamba anakabiliwa ama hapana. Kutafuta kufichama sio kitu kya kusema kya kunini. Leo tunakuwa pia na mashangazo kuona ya kwamba Bwana Joseph Kabila ambaye anakuwa rais mstaafu, hali pa kufika kunako mji mkuu wa Kinshasa, ana mengi ya kuchangia, amechagua kuwa pamoja na M23 na ile ndio watamuuliza pia ukabiliano yake yeye na M23 kama inakuwa ya namna gani. Na mimi naona nilikuwa nimesikia anasema ya kwamba anakuwa na ripoti fulani ambayo toa huku kunako wale wahuni wa M23 ambao wanakuwa Goma. Angefika sasa Goma atuoneshe kama ile ripoti inahusu nini na wanaweza kufanya namna gani kwa kumaliza vita hivi.
Vile vile tumezungumza naye Ferdinand Kambere, katibu mtendaji wa chama cha PPRD, akiwa mshirika wa karibu wa Rais mstaafu Joseph Kabila Kabange.
Kwao wamesaini huku mkataba wa kusema tunakubaliana sasa vitu vyote viwe kwa njia, vipitie kwa njia mazungumzo, kusiwe tena ile ya kushutumu mtu ni rebel au la, yote tunasimamisha mpaka tutamaliza mazungumzo. Itakuwa je rais mstaafu ambaye hahusiki hata na jambo moja kwa hii mambo yao ya wanamgambo au vitu vingine vya kupanga vita? Rais mstaafu alitamka kwa kutamka tu kama rais mstaafu, anaonyesha vile inji inakuwa ndani ya hali mbaya na lazima solution haitatokea kwa njia ya kijeshi. Lazima wanasiasa wakae na wananchi kama au wa societe civile, watu wakae pamoja, waangalie nini lilitokea tena ili inji kuwe tena ndani ya hali kama hii. Sasa ile ndiyo itakuwa unafungulia mtu kesi kweli? Sasa huyu Tshisekedi anatafutia nini inji? Anaweka inji ndani ya hatari, ameleta M23 ule ule Nangaa leo wanaongea naye, si alianja tena kesi ingine ya Nangaa hapa Kinshasa, na kwa hiyo kesi wakagabula kama mashutumu za vifo za nini. Mbona leo sasa wanakuwa wakiongea kesi hii? Sasa itakuwa ni ya kuleta nini? Itamletea, itaacha hiyo itasababisha M23 sasa wafanye nini?
Hakuna mtu ataweza kuelewa hii mambo ya kikatili ambayo wana government ya Kinshasa wanaendelea kufanya kuonyesha uovu wao au kwa kuficha vibaya wanavyovitendea raia.
Baadhi ya raia tuliokutana nao wamehisia kwamba hatua hiyo ni muhimu itakayoleta mwangaza kwa mauaji na vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mimi ninawaza ni moja ya hatua ambayo justice yetu inakamata, yaani ni kutafuta kuonesha watu wote ya kwamba hakuna mtu ambaye anakuwa yulu ya sheria, na tunawaza watu ambao wanaendelea kufanya makosa dhidi ya population, yaani viol, yaani ujeuri, ninawaza itakuwa fundisho, na tunataka kama Kabila atakuwa hana kosa, mimi nawaza watamuacha huru, na kama anakuwa iko na kosa yanafaa hukumiwe kabisa, ili kuwe mfano bora kwa wale ambao wanafanya madhara dhidi ya wakaaji.
Mbunge wa zamani Presi Kihangi amehisia kwamba hatua hiyo ya korti kuu ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sio njia muhimu itakayomaliza migogoro inayoendelea mashariki mwa DRC.
Habari hii inatuletea hofu mkubwa sana na inatuleta kujiswali kujua, je, tunatoka wapi, tuko wapi na tunahitaji kuenda wapi? Nini tunahitaji? Mafikiri yetu ni nini? Je, hatua gani tumependa tuweze kufikia? Ni nani amesahau basi kama kunakuwa mpango wa mazungumzo Washington na hata huko Doha, watu waendelea kuzungumza namna gani kupata amani, namna gani kupata suluhisho kwa shida ambayo imetukumba tangu miaka 30. Lakini kwa ghafla tunasikia kama mahakama imepangilia tena kutafuta rais wa awali kusema aweze kusamba, na tunajiswali, je, ni hiyo hiyo vile vile wameona kama ni njia ya amani? Je, ni hiyo wakongomani wamehitaji? Sisi ambao tumeishi huku katika jimbo Kivu Kaskazini, ambao tumeishi vita tangu miaka zaidi ya 30, je, hiyo kuweza kubeba rais wa zamani Joseph Kabila Kabange kwenye mahakama ni hiyo suluhisho kwa shida zetu? Hatufikiri hivyo. Rais umeruhusiwa mambo mengi sana, lakini yote sio ya muhimu. Unaweza kujipatia mpango kuweza kustaki yeyote yule ambao umehitaji, lakini je, kwenda mahakama imeleta suluhisho kwa shida ambayo imetukumba? Sharti watu wajua, hata sawa gisi Biblia imesema, kila kitu na majira yake, kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa vita, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kutupa mawe na wakati wa kuweza kuogota mawe. Je, kwa siku ya leo, je, ni siku ya kuweza kubeba mahakama rais wa zamani? Je, hiyo itatusaidia kuleta amani katika nchi yetu? Nawaza kama yote ile ambao wakaaji wameomba ni amani tu, ni amani, na amani inayodumu ni kutokea mazungumzo.
Na mlikuwa ni mbunge wa zamani Presi Kihangi. Wakati huo wachambuzi wa kisiasa wanahisia gani? Tumezungumza naye Ashili Kapanga akiwa katika mji wa Kinshasa.
Wakati serikali inasema ifuatilie mambo kuhusu makosa ya mtu, hapa haiangalie ranga ya mtu, hapana, kwani sheria inakuwa yule kila mtu yote. Hii kesi ya mzee rais wa zamani Joseph Kabila kweli imeleta sura mingi sana ndani ya mambo ya kisiasa ya nchi yetu, na tukiwa wenye kuchambua siasa utaona kwa kweli haikuwezekana, haikuwa vizuri mtu mwenye alikuwa rais wa nchi kwenda kuonekana pembeni ya waasi, hata kusema wale waasi wanafanya kazi vizuri. Ili inaonyesha kama kuna kitu mbaya ndani ya hiyo mambo, na watu wengi wamekufa, watu wengi wamekufa Goma, wamekufa Bukavu, wamekuwa endelea kukufa mpaka leo. Sasa hii mauaji itaendelea kuwa vile bure tu. Nawaza niko vizuri sana kwa kuweza kupatia serikali kilo, kwa kuweza kupatia sheria yetu kilo, wafuatilie kesi na waone kama kweli kweli mikono yake iko ndani ya hii mauaji. Kwani sio kusema kwani uko rais, uko sijui minister, uko nani ndio utaua watu wa kunyamaza. Hapana, watu waache wachambue, wakapata mambo ya kweli kweli kuonesha kama kweli kweli Kabila Joseph iko ndani ya hii mambo. Sharti wa mhukumu. Wamoja wanasema kwamba itaacha mambo ya Doha inaleta shida, mambo ya sijui Amerika inaleta shida. Hapana, nawaza yafaa tunaheshimia nchi yetu na tunaheshimia sheria ya nchi yetu. Nchi yetu haiko Doha, nchi yetu haiko Amerika. Hapana. Haiko tutakuwa naua watu kama hivi, tunaua watu tutakimbia Doha, tunaua watu tutakimbia Amerika. Hapana, hii ni kutesa Wakongomani.
Na ilikuwa ni mchambuzi wetu wa kisiasa Ashili Kapanga akiwa kwa sasa katika mji wa Kinshasa.
Tukitoka Kivu Kaskazini tunaelekea Kivu Kusini ambako tumeambiwa kwa sasa kuwa kuna mapigano makali kati ya vijana wazalendo na waasi wa M23. Naam, Aimable, ikiwa kwa sasa wapatikana Kivu Kusini, mapigano haya yashuhudiwa maeneo gani?
Kuna mapigano sehemu ambayo inaitwa Kawela, Kivumu, huko ni kusini mwa site ya Minembwe. Donc huko ni mashariki ya site ya Minembwe. Na kuna mapigano sehemu nyingine ambayo inaitwa Rugezi, Timbia Ngoma, huko ni kusini ya site ya Minembwe.
Na mapigano haya yanalenga makundi gani kati ya waasi wa M23?
Hiyo mapigano inalenga sisi wazalendo na hao wahuni wa Twirwaneho ambao wamejichanga, wameungana na hao wa AFC M23. Sehemu zote mbili ni wazalendo wanakumbana na Twirwaneho waliojiunga na hao wa M23. Mpaka sai ambayo niko na kuongelea kabisa, mapambano ni makali tena makali zaidi. Wazalendo wana nguvu zaidi, wanalemea wenzao.
Naam, Aimable, na kwa nini kuendelea kupigana ikiwa serikali ya Kongo inazungumza na waasi wa M23 huko Doha, Qatar?
No, sisi nadhani nisha kuambia tena kama sisi hatuhusiki na hiyo makubaliano ambayo iko Doha, ambayo iko kama Marekani. Sisi hayatuhusu hata siku hata moja, sababu sisi wazalendo silaha ambazo zenye tuko natumikisha hatukuzipewa na serikali yoyote, ni silaha zetu ambazo tulikuwa nazo tangu zamani ili kuanza jitetea nazo. Kama tunafika kwa hii muda ya kwanza kubalika na serikali yetu ya Kongo, ni sababu tulianza tetea nchi yetu ya Kongo tangu zamani. Ndio maana sisi hayo makubaliano yote hayatuhusu, na sisi hatutaona gisi adui anatuingilia katika nchi yetu na sisi tufunge mikono. Hapana, ni wajibu wetu kumupiga na kumrudisha. Serikali ya Rwanda, hao wa AFC M23 wamerenforce sana huko Kaziba, wamerenforce kila malinye de front zote ikiwa Kaziba, wamerenforce Kaziba kusema ya kwamba wapitie pale Kaziba, wapande milima mirefu ya Uvira, wakuye chomokea milima mirefu ya Fizi na Mwenga ili waingie Minembwe. Na kama Minembwe wiko unapenda wekamata saa vile Bunagana asidi Kivu, na wengine wakuye shuka milima mirefu ya Uvira. Hapo tunakataa katukatu na tuisha jua zile mbinu zao. Ndio maana na sisi tunafunga kabisa mkanda pale, tunafunga lupango, mwanaume akuje. Tunaona kama wale wote watakuja, itakuwa ni mboleo ya Kongo.
Naam, ilikuwa ni mazungumzo yetu na Aimable akiwa Kivu Kusini. Ni hayo kwa siku ya leo, endelea kusikiliza MTV. Mimi uniite Jermain Hassan Kiawere, kwa herini.